Bwana amesogea.
Amesogea kwenye Juice Kingdom.
Amesogea kabisa. Ni kati ya warembo wa Kichaga wachache sana.
Akipata picha kibao.
Unaniambiaje hapo kuhusu huyu mrembo?
Bana, mimi nataka nizungumze naye mawili matatu tu, yani nataka nijue kidogo tu.
Sasa maswali yako kabla hujamuuliza, unaweza kumwafodi?
Kwani kumwafodi ni nini? Kwani kumwafodi ni nini?
Twende.
Design kama kapendeza sana. Waandishi wa habari tunamuonaje? Kapendeza vibaya mno. Bana. Karibu sana Jacquiline WOLPER, hii hapa ni Juice Kingdom, tawi jipya la Masaki.
Yeah.
Leo tarehe 27 umeamua kututembelea kwa kuonyesha upendo, kwa sababu sisi pia tunakupenda na tunaamini sana katika uwepo wako. Karibu sana, hii hapa ni Juice Kingdom, tawi la Masaki.
Support kubwa sana kwa Jacquiline WOLPER. Sisi tunashukuru uwepo wake hapa Kingdom na tuna enjoy kumuona.
Kiukweli kapendeza sana. Kwanza makameraman naomba mshushe juu chini kamera zenu, yani
Mshushe mpandishe kwanza mrembo.
Yani tunataka tuangalie kuanzia kofia, kuanzia chini mpaka chini yani.
Noma sana.
Nadhani nyewe wenyewe mnaona.
Naona. Yaani bwana ana ametoka hapa.
Mimi sijaelewa, lakini nataka nimuulize swali moja tu. Jacquiline WOLPER, ni kama shilingi ngapi hivi tumevaa?
Basi watu si mnaongea. Mambo vipi jamani?
Safi sana.
Waandishi, watu wote.
Safi.
Kuhusu shilingi ngapi kusema kweli? Tatia watu hasira. Unajua sasa hivi hamna hela. Kausha.
Hiyo tuiache kidogo.
Kwenye swala la shilingi ngapi tuache tu. Yeah, kila mtu ana hobi yake na hii ni hobi yake. Kwa hata ukiniambia tunazindua choo leo, nitakukomesha.
Bwana umesikia hiyo? Noma sana. Hii ni zaidi ya support.
Yeah, lakini kwa sababu Juice Kingdom ni mambo ya afya, ni lazima waambie watu pia wafundishe. Kama unaipenda afya yako pia lazima upende kuvaa. Kwa hiyo ni kwa heshima ya Kingdom ndo nimebidi niwe smart. Yeah. Kwa hiyo yeah, kwa ajili tu ya Kingdom.
Ni kwa ajili ya Kingdom bwana. Hivyo tu.
Kwa hiyo ni kawaida.
Kawaida hivyo kweli? Sasa huyo ni mrembo safi, yani yuko smart. Hatari sana. Tunaendelea. DJ vipi mzee? Tunaweza tukaenjoy kidogo?
Ni mtu ambaye napenda sana kunywa juice. So ni sehemu ambayo yani ninaagiza juice sana. Kwa hiyo nilivyoona wameisogeza karibu na sehemu ambayo mimi ni sehemu yangu ya biashara na ni nyumbani pia, ikabidi nije kushow love. Yeah, kwa sababu unajua mtu unapokuwa mteja, let's say kama mimi hapa wateja wangu, mimi huwa na support.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.